Wakazi wa mitaa ya Majengo na Kombo kata ya Vingunguti jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuwasaidia kutatua changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama katika maeneo yao ambayo imekuwa ni kero kwa muda mrefu. Pia wakazi hao wameilalamikia Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA kwa kushindwa kuwaboreshea miundombinu ya mabomba yao ili kusaidia kupata maji ya uhakika, kwani yamekuwa yakitoka kwa mwezi mara chache. Wakifanya mahojiano na KISS FM kwa nyakati tofauti, wakazi hao wamesema changamoto ya upatikanaji wa maji imekuwa kero katika maeneo yao, jambo ambalo limesababisha kwenda umbali mrefu kutafuta maji kwa ajili ya mahitaji ya nyumbani.
Kwa majina naitwa Zura Mohamed Azizi, mkazi wa Vingunguti, mtaa wa Majengo. Huku kwetu changamoto kubwa inayotutesa maji ya kunywa. Yaani maji ya kunywa tuna mtihani kwa kweli. Mwanzo vililetwaga visima almaarufu kwa jina la nani, visima vya Mchina. Lakini hata vilivyokufa hatujui vimekufa kufaje. DAWASCO naye kuna kipindi tulifuatilia, walisemaga wanatoa kwa mkopo huduma ya maji. Tukafuatilia, ila kwa bahati mbaya walivyofika maeneo ya kwetu wakasema lile zoezi la mkopo mama kalistisha. Tukapeleka tena fomu kwa mara ya pili Tabata njia ile ya Segerea DAWASCO. Tulivyoenda kule kauli ikawa ile ile kwamba maji ya mikopo yamesitishwa. Kwa hiyo kwa mfano mimi hapa nilipo nikihitaji maji ya DAWASCO, walivyonipigia tathmini nitoe 292,000. Lakini mpaka leo hatuelewi kinachotusababishia kipande hiki tusipate maji safi na salama, hatuelewi kitu gani.
Ni muda gani mpaka sasa maji hamjapata?
Tuna miaka hata 15 inafika.
Miaka 15. Sasa nini ambacho ungependa kuiambia serikali kuhakikisha kwamba kero mlizonazo ninyi wananchi wanazitatua kwa haraka?
Yaani mimi naomba ombi moja kwenye serikali yangu ya Tanzania. Tunaomba tuletewe maji safi na salama. Wamama tunateseka.
Kwa jina naitwa Ashura Hilali Mfalingela. Sisi huku wakazi wa Bondeni, Kombo Bondeni, tuna shida sana ya maji. Maji yanaweza kutoka kwa mwezi mara moja au mara mbili na usiku, na hatuelewi kwa nini yanatoka usiku wakati maji yanatakiwa atoke mchana. Madawasa nikiwaita waje kutengeneza hawaji. Sasa sielewi mwisho wake.
Hayo yamejiri kufuatia baadhi ya wajumbe wa wanaharakati wa maji mkoa wa Dar es Salaam kufanya ziara katika kata hiyo kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi kujionea changamoto ya upatikanaji wa maji inayowakumba wananchi katika kata hiyo.
Kwa majina ninaitwa Benedicta Alphonse Njunwa, nimetokea mtaa wa Majengo, kata ya Vingunguti. Mimi kama mwanamama na mkazi wa mtaa wa Majengo, pia ninayefuatilia kwa ajili ya changamoto za upatikanaji wa maji kwa ajili ya kuunga mkono jitihada za Mama Samia za kumtua mama ndoo kichwani, lakini katika maeneo yetu hilo zoezi limefeli. Hivyo sisi kama kina mama imebidi tunapaza sauti. Kwa hiyo tumeona na sisi tumuunge mkono Mama Samia kwa sababu anavyokuwa anatupigania sisi akina mama kututua ndoo kichwani, haina budi hata sisi wanawake tumuunge mkono na kufuatilia jitihada zake.
Kwa jina naitwa Asmani Simba, ni mkazi wa Vingunguti Kombo, ni shahidi wa maji. Harakati ambazo tunazipata za maji ni changamoto zinatokana kwamba maji hatupati kwa wakati. Kwa mfano kama maji ya DAWASA inatufikia stage mpaka maji yanatoka sehemu nyingine, tunakuja kuuziwa ndoo moja 1000. Na pia athari zingine katika mto wetu wa Msimbazi, changamoto kwa sababu mto unazidi kumegeka, kwa sababu mto ulikopo upande wa kushoto sasa unamegeka mpaka sasa hivi unakuja upande wa kulia, na pia kama unavyoona hivyo.
Akizungumza hivi karibuni, kaimu afisa mtendaji mkuu wa DAWASA Mhandisi Mkama Bwire amesema serikali imeendelea kuweka miundombinu ili huduma ya maji iwafikie wananchi. Mkakati upo vizuri licha changamoto katika maeneo mbalimbali ambazo wanazitafutia ufumbuzi.
Tunapozungumza hali ya upatikanaji wa maji, inaanzia katika hatua mbalimbali kuweza kuhakikisha kwamba huduma ya maji inamfikia mteja. Chini ya ardhi sana sana hapa tunategemea kutoka kwenye visima vyetu vya Kigamboni. Tukiangalia katika jiji la Dar es Salaam, hali yetu ya huduma hatuwezi tukasema kwamba iko katika hali ambayo ni ngumu sana. Tumeendelea kutoa huduma na ukiweza kuangalia maeneo mengi yameendelea kuweza kupata huduma. Kuwahakikishia wananchi wetu kwamba hiyo hali tumeshatengeneza hiyo mitambo na sasa hivi Usukumaji wa maji unarudia kwenye hali.
Aidha, ili kuondokana na kero ya adha ya maji, diwani wa kata ya Vingunguti na mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam Omari Kumbilamoto anasema wamefanya makabidhiano ya matenki 10 na DAWASA ili kusaidia kuwatatulia wananchi kero hiyo ya maji.
Pekee nichukue nafasi hii ya kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kilio cha wananchi kilikuwa ni kikubwa sana kata ya Vingunguti, na kwa mujibu wa takwimu za sensa tuna wananchi wasiopungua takriban 66,000 na tuna mitaa isiyopungua 6. Kero kubwa ya wananchi wa Vingunguti, maisha yao ni maisha ya wastani ya kawaida sana. Kwa hiyo ndoo ya maji ilikuwa inauzwa shilingi 1000. Kwa hiyo tukapeleka ombi hili kwa kakangu Aweso, Mungu ambariki sana Juma kwa kazi kubwa ambayo alifanya, na alilipokea hili kwa mikono miwili na akampa maelekezo kakangu Bwire ambaye ni CEO wa DAWASA, tunamshukuru sana, namna gani wafanye ili mradi kutatua ikero na wampelekee majibu. Kweli baada ya kutuma timu kuja Vingunguti kuangalia, solution ikawa ipatikane matenki haya 10, lengo yawekwe kwenye mitaa na ndoo itoke sasa kuuzwa 1000 na iuzwe shilingi 100. Na dokezo hilo lilifikia Mheshimiwa Rais na Dr. Samia Suluhu Hassan akaruhusu zaidi ya milioni 26 kwa ajili ya kata Vingunguti kwa ajili ya matenki haya. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais na tunamshukuru sana kwa upendo wake mkubwa. Kwa hiyo wito wangu mkubwa, tumewaita mabalozi ambao ndio wanaishi na wananchi na wenye viti wa serikali za mitaa ni kuweza kuyatunza matenki haya. Kwa kweli imekuwa ni ukombozi mkubwa. Historia inaonyesha tumepata uhuru mwaka 61, leo wananchi wa Vingunguti ndio wanaenda kutuliwa ndoo ya maji.
Itakumbukwa kwamba Machi 22 mwaka huu katika maadhimisho ya siku ya maji duniani sambamba na uzinduzi wa sera taifa ya maji ya mwaka 2002 toleo la 2025 uliofanyika jijini Dar es Salaam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo yanayolenga kuhakikisha upatikanaji wa uhakika wa maji safi katika maeneo yote ya mijini na vijijini, ikiwemo kuimarisha usalama wa maji, kulinda miundombinu na kuhakikisha upatikanaji wa maji.
Tulinde vyanzo, tulinde miundombinu ili wananchi wawe na uhakika wa kupata maji, uhakika na uendelevu wa kupata maji. Sasa hiyo nataka nirudie tena, sio kazi ya Wizara ya Maji peke yake, ni kazi ya kila mmoja wetu, halmashauri, sijui vijiji, nani, kila mmoja, kila Mtanzania tuna kazi ya kulinda ili tupate uhakika wa huduma hii ya maji. Kwa upande wetu serikali ni kuendelea kuimarisha upatikanaji wa vyanzo vya fedha ili huduma hii ya maji isisite kwenda kwa wananchi, kwa sababu kujenga miundombinu na kutoa maji ni jambo moja, lakini utunzaji, maintenance, kufanya marekebisho kila mara ni jambo jingine. Unaweza mradi mzima wa gharama kubwa ukasimama kutoa huduma kwa sababu tu kumeharibika kitu kimoja, wizarani wakwambia OC hairuhusu, fedha za maendeleo hakuna, kwa hiyo kwa sasa hivi na mwezi huu hatuwezi. Kule watu wakasimama kupata maji. Hilo lisitokee. Kwa hiyo wizara, ule mfuko wa maji unatakiwa kutunishwa na tuangalie vyanzo vitakavyotunisha ule mfuko.
Mussa Khalid, KISS FM.